Nani ndani ya kikosi hapo namwamini sana?
Ndani ya kikosi Mohamed Bakari.
Mohamed Mudibeka amesema muongo sana huyu jamaa.
Kweli?
Muongo sana.
Mimi?
Mudibeka. Amesema, akasema ni muongo sana.
Yaani mimi kasema mimi muongo.
Ndemla.
Ndemla.
Akasema ni muongo sana.
Hapana, mimi namwamini kijana.
Nani uwezo kumwambia siri zako? Yaani unajua kabisa nikimwambia huyu zishawafikia wote.
Nani ambaye siwezi kumwambia? George Mketo.
George Mketo. Wewe ni nani ambaye asipokuwepo na miss?
Kwenye timu yangu JKT Tanzania, John Bocco.
JKT. John Bocco. Kichuya amesema John Bocco ni muongo. Yaani kwenye stori zake 10 chukua 2. Wewe na wewe unaamini kwamba John ni muongo sana?
Mimi John Bocco sio muongo sana.
Unamwamini?
Mimi namwamini, anamsikiliza.
Pengine nini kinakufanya umsikilize zaidi wakati inasemekana ni muongo sana?
Bocco akija kwangu mimi tunaongea like the mtu na mdogo wake. Kwa hiyo kuna vitu tunashauriana kifamilia na kila kitu. Kwa hiyo mimi namwamini sana.
John Bocco. Wewe ni goli lipi unapenda kufunga, la free kick au movement?
Movement.
Movement. Nini kinakufanya upende magoli ya movement?
Magoli ya movement yanakuwa yana raha yake. Na mimi ndio kitu ambacho nakipenda, ni vitu ambavyo viko automatic. Yaani mimi napenda goli la movement.
La mguu, la kichwa?
La mguu.
La mguu. Wewe umefanya makubwa sana ndani ya kikosi cha Wanalunyasi Simba. Pengine ni mechi ipi ilikufanya ilikufurahisha sana? Ama hata ndani ya JKT mechi ipi umeifurahia sana?
Mechi ambayo imenifurahisha JKT ni mechi ya playoff ya Tabora na JKT Tanzania.
Ilikufurahisha. Ni mechi gani ilikuumiza zaidi?
Ilinifurahisha. Mechi ambayo iliniumiza kwenye msimu huu ni mechi ya JKT Tanzania vs Dodoma.
Dodoma Jiji. Kichuya akasema Tanzania Prison.
Mimi Dodoma Jiji.
Ilikuumiza zaidi.
Pengine baada ya shughuli za hapa kiwanjani, mara nyingi waga unapenda kufanya nini shughuli nje ya kiwanja?
Yaani mimi nikimaliza masuala ya mpira kikubwa tu waga wapi basi.
Nje ya uwanja. Ukimaliza mpira una ndoto za kuwa kocha ama unafanya shughuli zingine?
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu atujalie afya, kwa sababu kwenye mpira bado kuna watu ambao wanacheza mpira wanahitaji kuwaelekeza watu ambao wanakuja. Kwa hiyo ikitokea fursa nitajitolea kwa nafasi yangu ili kutoa kile ambacho mimi nilikifanya au ambacho ninacho kwenye mpira.
Kwenye mpira. Sasa ndani ya kikosi hapa ni nani unaweza kumtania muda wote na asikasirike?
Hapa kwenye kikosi mtu ambaye anaweza kumtania muda wote asikasirike, Edward Songo.
Na ni yupi ni mwepesi sana kukasirika? Yaani ukimgusa tu umegusa maji ya moto.
Oba.
Oba. Na ni nani ambaye yani ukikaa naye muda wote hajawahi kuwa serious na maisha?
Hapa kila mtu yuko serious na maisha.
Kuna watu hawako serious. Yaani
Kwenye timu yangu wote wako serious na maisha.
uko serious na maisha. Haya, kuna watu wamekutaja wewe kwamba yani wewe hauko serious. Kila wakifanya vitu serious, wewe hauko serious.
Lakini ukija kwenye maisha yangu halisia
Haya, kwenye hizi story tu za kawaida. Unajua ile mtu unamletea issue ya uongo lakini yeye ameyeyushwa muda wote. Yaani kanafanya kama comedy hivi. Wewe ni kitu gani ambacho pengine hutaki? Ukiona kuna watu hawapendi utani, wengine hawapendi dharau.
Mi sipendi dharau. Sipendi dharau, yani sipendi.